Vizuri sana na kwa haraka haraka umekuwa unaonekana labda hufanyi vizuri sana kwenye radio station ama TV station, lakini kwa watu ambao wanaenda kwenye of course zile events za usiku, maeneo ambayo kuna pigwa live session na vitu kama hizo, Frank umekuwa ukionekana sana huko na ukifanya vizuri na watu wana appreciate sana.
Yeah.
Do you think nini kinamchelewesha Frank Maston kufanya vizuri kwenye media houses?
I think labda tu ni kwamba umeona kama sasa hivi we're here. Labda tu ni kwamba first of all the industry ina wasanii wengi wazuri wanaofanya vizuri, kwa hiyo there's a lot of competition pia, lakini ukiachana na hiyo, I think kila mtu ana muda wake, so maybe that time kwangu mimi haijafika bado, ila mimi nachomshukuru Mungu ni kwamba nimeweza kufocus katika kufanya live performances, na pamoja na kwamba unaweza usinione on radio na usinisikie on radio or on TV, nime achieve vitu vingi sana musically, na mimi napenda sana live music. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya tours. Mimi nikitoa hata wimbo mmoja nitaufanyia tour Zanzibar, hapa hapa Dar es Salaam, nitaenda South Africa na pia nitafanya na Kenya, Nairobi.
Yaani kila ngoma ambayo unaiachia lazima uifanyie tour.
Nikifanya I must, yeah, I must. Na hata sasa hivi I am currently doing hii ni EP nimefanya, kwa hiyo hii itakuwa even more complex, na pia ninafurahia zaidi hivyo kwamba nitaifanyia, nimeanzia tour, tulishafanya a few days back tulishafanya event ya kwanza ilikuwa inaitwa Mirrored Session, na kwa Mirrored Session ndio itakuwa tour yangu ambayo itakupo ni mimi ku promote muziki wangu, lakini pia kuwaimbia watu live, na tumeshaanza kwa hapa Dar es Salaam, itakuwa iko really based mostly in the peninsula area, lakini itaenda pia Nairobi, itaenda pia South Africa and who knows, maybe Nigeria, kwa sababu nimegundua wa Nigeria wanasikiza sana mziki wangu sana, like asilimia kubwa ya wa Nigeria I mean ya mziki wangu na stream zangu zinatoka Nigeria.
Yeah. Yes. Okay. That's good, na kiukweli kabisa tunapaswa kujivunia katika hilo.
Yeah.
Lakini katika hizi tour ambazo unakuwa unafanya mara nyingi, ni mwenyewe unakuwa unajisimamia kila kitu ama kuna watu ambao wanakufund Frank Maston kuweza kufanya hivyo, ama kuna promoters labda tuseme ambao wanakupa hizo deals?
Yes. So mimi at the moment, kitu kimoja ambacho ninajivunia sana na nafurahi ni kwamba nina network ya marafiki na watu ambao wapo really connected na in the music industry all over the world. Kwa hiyo mara nyingi wananisaidia kunipa direction, wananisaidia kunipa advice and mimi mara nyingi nikiwa nataka kufanya tour, nitafanya some shows hapa around nyumbani and nitafanya fundraising kupitia show zangu, yani kwamba watu wanakuja wananunua tickets, and for me that's na consider like I'm raising funds. Then naanza kubook shows labda Nairobi sana sana, naendaga sana Nairobi na kule na book shows nakuwa ni paid gigs, kwa hiyo pia zenyewe zinakuwa zinanifund mimi kusafiri na kwenda kule na accommodation and what not. Kwa hiyo I would say I hustle, lakini nina watu wengi ambao wako nyuma yangu wananisupport. I am not alone.
Kitu kizuri sana, kitu ambacho asilimia kubwa ya wasanii ambao wako mainstream wamekuwa wakitafuta muda mrefu, lakini final wanakosa.
Yes, I'm very lucky. Yeah.
Lakini kwako Frank Maston ambaye it's like onekana kama ni newcomer, lakini umekuwa ukifanya vizuri katika upande huo. Tuachane na hili, tukiachana Mimi Mars kwenye hii EP mpya ya Mirrored, labda kuna mwingine nani ambaye na jina kashirikishwa humo ndani?
Kuna wimbo mmoja unaitwa Give It To You, ni wimbo wa reggae nimefanya na Frida Amani.
Frida Amani.
Yes, nakumbuka siku ya kwanza nilipomtumia demo, nikamwambia, "Let's do this song together." She loved it and she was really excited. Tukaenda studio and it was a good energy. Lakini pia ukiachana na Frida, kuna msanii mwingine kutoka Ghana anaitwa Brian the Mensa ambaye nimefanya naye wimbo mmoja unaitwa Murder, ni wimbo wa sita kwenye EP yangu.
Okay.
Na huo ndio wimbo ambao umekaa, it's like a fusion of like, it's Afropop basically.
Okay.
Kwa hiyo wasanii wawili hao ambao nimefanya nao kazi wanafanya vizuri sana, na mimi ni wasanii ambao I look up to kwa sababu they have so much success, lakini pia they've been in the industry, so niko honored nasema kwamba wao wameweza kukubali kufanya kazi na mimi. Na pia kuna msanii mmoja, yeye ni mostly producer, sio mwanamuziki per se, anaitwa Kingston, ndo ameproduce wimbo wa saba unaitwa Najua kwenye EP ya Mirrored. Lakini nakumbuka alivyoniproducia ule wimbo, alipokuwa ananitumia, akanitumia na chorus. Me, I fell in love with the chorus. Nikamwambia chorus nabaki hapa hapa. Like so.
Huyo Kingston wapi?
Kingston yeye yuko based mostly Mbeya. Aha, lakini every once in a while wanakuja hapa, lakini mimi kipindi nimerecord naye alikuwa yuko hapa na alikuwa na studio Kigamboni. Kwa hiyo nilienda Kigamboni tukarecord the song and now we have it kwenye EP.